Mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Tumeambiwa hapa kwamba mkoa wa Tanga ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Jipigieni makofi tafadhali. Tunawashukuru sana kwa ushindi mkubwa mliotupa wa serikali za mitaa. CCM oye! La pili, Mheshimiwa Rais, nilikwenda kule Bumbuli, tumepita katika jengo la halmashauri. Nimethibitisha pasipo shaka kwamba zile taarifa ziliposomwa kule Dodoma, wajumbe wa mkutano mkuu hawakukawiza, wakasema kwa kazi nzuri ulizozifanya wewe uwe mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hongera sana. Tumeona miradi ni mingi sana. Sisi tunakupongeza, tunakutia moyo, songa mbele, chapa kazi. Hayo mengine tuachie sisi, tutashughulika nayo. CCM oye! Wewe ni rais na mwenyekiti. Chama chetu kina dhamana na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Hao wengine wakiwaza mawazo hawawazi maendeleo kwa sababu hawana wajibu wala dhamana, na ndio maana wewe huwezi kuwajibu chochote, ila sisi tutayalinda mafanikio, haki ya Mungu, kwa gharama, kwa wivu mkubwa. Yale yote unayoyafanya, wapotoshaji hawana nafasi, watu fitina hawana nafasi, walaghai hawana nafasi. Wakisema uongo, tutaweka hadharani ukweli. CCM oye! Dr. Samia Suluhu oye! Asanteni sana.
Hebu mpigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Makalla amefanya mambo makubwa mpaka ameapa haki ya Mungu. Piga makofi mengi tafadhali. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hadhara hii inasubiri kukusikiliza wewe na taifa zima linasubiri kwa hamu. Kwa heshima hiyo kubwa, naomba nimkaribishe Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambaye pia anamwakilisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Deo Ndejembi Mbunge, aseme maneno ya utangulizi